Faida zaidi.
Wakazi wa eneo la City Cotton Buruburu katika kaunti ya Nairobi wamefanya maandamano kulalamikia mpango wa kubomoa makazi yao ili kupisha mradi wa nyumba za bei nafuu. Wakiandamana katika eneo hilo, wamedai kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao waliwakandamiza na kuwafanya kutolipia leseni za ardhi, kufanya wakatazwe shamba lao ambalo wanasema wamekuwa wakimiliki kwa zaidi ya miaka 40. Shamba hilo ni la zaidi ya ekari 25 na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia ili wasifurushwe.
202. Na wakati tulipewa hiyo barua, tulikuwa na MCA yetu ile yuko hapa, ni Mheshimiwa Robert Mbatia. Hiyo barua tulikuwa tunalipia kwa City Council. Wakati ilifika 2010 tulienda kulipia barua, tukaambiwa rekodi yetu ya kulipa barua huko City Hall imechukuliwa na MCA yetu. Na hiyo ndio position ya kwanza. Tukakuwa na shida, ikabidi tuende kotini tusimamize kila kitu wanataka kufanya. Wakakuja wanataka kufanya replanning, wakashindwa kufanya.
Shida kubwa hapa ni viongozi wale tumewekewa kwa kifua ambao si hatuwataki na wanatawala sisi hapa, na hakuna siku tulikaa chini tukachagua hao viongozi. Hao viongozi ni matapeli, wamekuwa wakikoni watu hata waije.
Sahii sasa tunaambiwa kijiji sasa tarehe 30 Februari wanakuja kujenga zile nyumba zinaitwa affordable, na sisi hatujui na hatutaki, hatujui nani alipeleka majina zetu huko, na hii kijiji tumeshinda kusumbuliwa.
Na mtazamaji, tukitafakari hayo ni kwamba waathiriwa.